Hi guys, welcome back to my YouTube channel guys. Don't forget to subscribe. Guys, nilikuwa nawaambia hivi. Ni kumoto, ni kumoto, ni kumoto. Guys, wacha niwaambie hivi. Mimi kuona kwangu vile naona, pesa tunaendelea kuchanga magroups za WhatsApp ni mingi. Tukichanga hizi pesa, Mama Cynthia apewe pesa za kwenda kufufua ile mwili ya Cynthia. Kwa maoni yangu niliona hivi, kama hizo pesa asitafika 50K ama kama sikifika juu watu, unajua watu ndio wako na pesa, sisi ndio tuko na pesa eh? Sikifika 50K kwenda juu, Mama Cynthia apewe za kujimaintain health yake juu yeye ni mgonjwa. Singine wapeleke huko kwa kina Fini wapewe hiyo mwili. Sasa Cynthia apeleke kwao vile alikuwa anasema asikwe huko kwao. Alafu mimi kitu ingine nilikuwa naonelea hiyo mwili ikifufuliwa hivi, waangalie kama kidney zote ziko juu. Sasa hiyo mwili lazima ipelekwe tena ifanyiwe deep diligence kabisa, waone kama hiyo mwili iko sawa ama hakuna figo ama kuna figo ama hakuna figo. Juu sasa hii kupeleka kwenye walipeleka ni mbio sana. Guys, watu wamekufia hapa Gulf wengi sana, wengi sana. Watu wamekufa wengi, wengi, wengi. Lakini sijawahi sikia mtu akipelekwa hivi vile Cynthia alipelekwa. Ai, sijawahi ona. Alipelekwa mbio mpaka unashindwa. Hii kitu kiliplaniwa. Cynthia kifo yake iliplaniwa kabla hajafika even Saudi Arabia. Kiliplaniwa mapema. Na hii ni plani ya walikuwa wanasema wapate pesa ya kufanya nini? Ya kuinvest kwao. Juu ukiangalia vizuri, ukiona statement zenye zinapeana hapa nje, zenye zinapeana kwa kina familia, zenye ukiangalia tena familia ya kina Fini na ya kina Cynthia, hakuna uhusiano. Wanarushiana rushiana, wanarushiana rushiana. Yaani unajua uhusiano ingekuwa watu wangesema hapana, nini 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 nini. Lakini sasa hakuna uhusiano hata kidogo. Hata kidogo. So unaona kama mama ya familia ya kina Fini ilipeana Cynthia afanye nini? Afe ndio wa benefit, watoe figo ama wafanye nini, ama wapewe pesa. Juu sasa hii kifo ya Cynthia si kifo ya kawaida. Si ya kawaida. Na hata mkisema hiyo ni sijui ATM, sijui nini, sijui alipiga picha, hizo vitu hakuna. Wacha kutuambia hakuna hiyo kitu. Hakuna hiyo kitu. Hiyo kifo iliplaniwa kabla Cynthia hajafika huku Gulf. Huyo agent sister ya Fini wanajua vizuri sana. Na mbona huyu Fini ako Dubai acha fuatiliwa apelekwe hata polisi au acha ongea chochote? Yaani shwari shwari. Yaani watu wako wapi? Yaani mnaona tu hivi alafu watu hakuna hatua yenye inachukuliwa hata kidogo. Imagine kijana ako Gulf, ako tu vizuri anakaa tu, hata hajapelekwa hata polisi, hata hakuna mwenye anapeleka hatua yoyote ampeleka hata polisi. Watu ni kuongea kuongea tu. So hiyo kitu ni kitu kimepangwa vizuri sana. Na hiyo kitu ukiangalia ukifuata vizuri, hata embassy inajua vizuri sana. Embassy inajua vizuri sana ilipewa pesa. Embassy ilipewa pesa. Don't joke. Hii kifo si rahisi hivyo, unaona mtu anakufa anapelekwa haraka haraka hivyo, hakuna kufuatilia chochote, hakuna nini, hakuna nini. Embassy inajua vizuri sana. Hii kitu kilipangwa na kikapangika, msidanganywe nyinyi. Kilipangwa kikapangika vizuri sana. Unaona Fini ako Dubai, ako starehe, Dubai ako sawa kabisa. Na nasikia maisha anakaa huko ni mazuri sana. Alafu mnasema eti sijui nini. Hai.